Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara yako ya kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz ameweza kuchukizwa na mtoto wake ambaye ni Tiffah Dangote, mtoto wa Zari, jambo ambalo limemfanya aweze kuongea mambo mengi, na hii ni baada ya kuweza kuona mtoto wake ameweza kumposti boyfriend wake. Hili jambo limemuumiza sana na mengi ameweza kufunguka kuhusiana na hili. Lawama zote aliweza kumpatia Zari, na tuliweza kuona alihojiwa kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti kuhusiana na hili sakata, lakini kitu ambacho alichoweza kukiongea ni kwamba anaumizwa sana na hichi ambacho kinachoendelea. Zaidi zaidi aliendelea kusisitiza kwamba hataki kuweza kuona watoto wake wanaingia katika makosa ambayo aliweza kuyafanya huko nyuma, hususani wao kuweza kuzaa nje. Hili jambo hapendi hata kulisikia na anajutia kwa upande wake kuzaa na watoto nje. Na pia tumeweza kuona ni namna gani Diamond Platnumz alivyokuwa na moyo wa upendo kwa watoto wake, kwani aliweza kufunguka vitu vingi na akasema kwamba I wish hawa watoto ni wachukue wote niweze kuwalea, kwa sababu kuna vitu ambavyo wengineo wanafundishwa na mama zao. Mimi binafsi sipendi haya yanayoendelea. Lakini pia nimeweza kuona baadhi ya watu wengi wanaamini katika hiki ambacho kinachoendelea, basi mimi pia nahusika moja kwa moja. Naweza nikasema ni sawa kwa sababu mimi ni mzazi, lakini pia natakiwa kuweza kupewa heshima yangu. Mimi binafsi sipendi kuweza kuona watoto hawa wakiishi katika tabia hizi. Kiukweli naumia na nasikitika kuweza kuona haya yote ambayo yanayoendelea yana ni attack mimi. Kikubwa tunachotakiwa kuweza kuzingatia ni kuhusiana na swala la hawa watoto kuweza kuwafanya waishi katika amani na furaha pia. Hicho ndio kitu cha muhimu na cha msingi pia, kwa sababu kuna vitu vingi vimekuwa vikiongeleka. Mimi kama baba sikupendezewa kuweza kuona Tiffah amemposti boyfriend wake, kwa sababu ukizingatia ni kwanza anasoma alafu bado mdogo. Lakini hayo mambo mimi nafikiri mpaka anachukua hatua hiyo na posti imekaa muda mrefu na mama yake nafikiri atakuwa kaiona na akaamua kukaa kimya pasipo kumkemea mtoto. Mimi ninaamini haya malezi yote yanasababishwa na mzazi mmoja. Baada ya mimi kuweza kuona hilo, niliweza kulikemea na mwishowe tuliweza kuona aliweza kufuta zile posti. Lakini kwa hiki ambacho kinachoendelea, kiukweli nitahakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu kuna vitu ambavyo haviko sawa katika hili, na pia tupaswa kuweza kuwaelewa hawa wazazi ambao tunaozaa nao na kuwapa elimu kubwa kuhusiana na malezi ya watoto kiujumla. E bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.